بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 21 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1445, kikao cha leo insha Allah taala kwa munasaba wa ndugu zetu walioingia katika itikafu, tuzungumzia hii ibada ya i'tikaf na ahkam zinazofungamana na ibada ya i'tikaf. Al-i'tikaf katika lugha ya Kiarabu aslan luzumu shay, ni mtu kulazimiana na kitu. Hii ni katika lugha luzumu shay wa habsu an-nafs alayhi, mtu akaifunga nafsi yake katika kitu fulani. Lakini katika sheria maana ya i'tikaf luzumu almuslim almumayyiz masjidan li ta'ati Allah azza wa jalla, ni muislamu ambaye ni mumayyiz, na mumayyiz ni yule anayeweza kupambanua, bimaana i'tikaf yajuzu hata kwa mtoto ambaye ni chini ya kubaleghe, lakini ni mumayyiz, alazimiane na msikiti kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kwa ajili ya kufanya ibada, ametafarrag kwa ajili ya ibada. Na hukumu ya al-i'tikaf huwa sunnatun wa qurbatun ila Allah ta'ala. I'tikaf ni sunna, na mja hujikaribisha kwa i'tikaf kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika kitabu chake alipoamrisha Ibrahim na Ismail kutahirisha nyumba yake ya Al-Kaaba, akasema antahira baiti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud, kuwa waitahirisha nyumba yake kwa ajili ya wale wanaofanya tawaf na wanaofanya i'tikaf na wanaoswali. Na hii aya ni dalili ya kuwa i'tikaf haikuanza na ummati Muhammad, bali ilikuwepo hata katika umma waliopita. Sababu hapa anaamrishwa nani? Ni Ibrahim na Ismail. Kwa jambo la i'tikaf halikuanza leo. Na hii i'tikaf hata washirikina katika umma waliopita walikuwa wakifanya i'tikaf katika masanamu yao ya kishirikina hii, na waumini wakifanya i'tikaf katika sehemu za ibada. Ma hadhihi at-tamathil allati antum laha aakifun, Ibrahim aliambia watu wake, sababu walikuwa wakikaa muda fanya i'tikaf, lakini waumini wafanya i'tikaf katika majumba ya ibada, misikiti. Na Aisha radhiallahu anha akieleza hilo asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadhan hatta tawaffahu Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya i'tikaf katika haya masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani ambao sisi tuko ndani yake, walillahi alhamdu wal minna, akifanya i'tikaf katika masiku haya 10 ya mwisho wa Ramadhan mpaka alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali kwa ijma' ajma'a almuslimuna ala mashru'iyyatihi wa annahu sunnah, kwa ijma' ya Uislamu Kuwa i'tikaf ni ibada katika sheria ya Kiislamu na kuwa ni sunna katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wala yajibu ala almar'i illa an yujibahu ala nafsihi, na haiwi wajibu i'tikaf kwa mtu yoyote isipokuwa akijiwajibishia yeye nafsi yake kwa kuweka nadhiri. Kwa mfano mtu akaweka nadhiri, lillahi alayya an a'takifa kadha wa kadha yawm fi almasjid, akajiwekea nadhiri, hapo itakuwa ni wajibu. Lakini asli ya i'tikaf ni sunna. Kwa usunna wa i'tikaf umethubutu katika Qur'an na sunna na ijma'. Masala inayofuata minna nusu saa kuzungumza, tumalize nitasimama. Shurut al-i'tikaf, jambo muhimu sana kuelewa masharti ya i'tikaf kwa wale wanaofanya i'tikaf. Al-i'tikaf ibadatun laha shurut la tasihhu illa biha. I'tikaf ni ibada na ina masharti yake, na haisihi i'tikaf bila haya masharti. Bimaana ikikosekana haya masharti ile i'tikaf haisihi. Sharti la kwanza, an yakuna almu'takifu musliman mumayyizan aqilan, awe yule anayefanya i'tikaf ni muislamu anayepambanua tena mwenye akili timamu. Bimaana la yasihu al-i'tikaf min al-kafir. Kwa mfano kafiri akafanya i'tikaf haisihi, kwa sababu aslan amali yake haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala al-majnun, mwenda wazimu pia, sababu rufi anhu al-qalam, amenyanyuliwa kalamu, haandikiwi kitu. Na hii kuna mmoja sema kila mtu ana neema Allah amemneemesha. Hebu niambie, yule mwenda wazimu hana akili, neema yake nini? Kuna neema gani Allah amempa mwenda wazimu hana akili? Sio bwana asema kila mmoja atamani lau kama yaweza kufanya chochote anachokitaka bila mtu kumuuliza. Ushamwona mwendawazimu akiulizwa kwa nini ufanye hivi, kwa nini usifanye hivi, yafanya chochote, aweza kupiga jiwe, aweza kupiga gongo, yeye yumo tu. Sasa umtie kwenye itikafu si balaa. Mwenzake aswali aweza mpiga gongo sawa sawa, itakuwa Allah almusta'an. Kwa hivyo mwendawazimu hana itikafu. Wala sabiyu ghair almumayyiz, na mtoto mdogo ambaye hajui kupambanua, ana miaka 4, 3, 5, haelewi kupambanua huyu, lakini akiwa mumayyiz, naam, yajuz. Amma albulugh wadhukuriyya fala yashtaritan, hakuna sharti la kuwa lazima mtu ni baligh tena awe ni mwanamume, la, bali yasihi i'tikaf kwa yule ambaye hajabaligh lakini mumayyiz, yajua kupambanua. Na kadhalika kwa mwanamke yajuzu, ikiwa kuna sehemu khasa imetengwa kwa ajili ya wanawake, la bas. Wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifanya i'tikaf. Fayanwi almu'takif luzuma mu'takafihi, kwa hivyo anuia yule mu'takif, na nia si ya kutamkwa, yeye wajua kuwafanya i'tikaf yatosheleza. Qurbatan wa ta'abbudan lillahi azza wa jalla, ajikaribisha na Allah azza wa jalla. Sharti lingine, ile sharti la pili, an-niyya. Sharti la pili ni an-niyya, kama tulivyotaja, yanwi al-mu'takif luzuma mu'takafihi. Sharti la pili, innama al-a'malu binniyat, kwa hivyo lazima kwa nia, wan-niyatu mahalluha al-qalb, yatosheleza ndani ya moyo. Sharti la tatu, an yakuna al-i'tikafu fi masjidin, ni lazima i'tikaf iwe ndani ya msikiti, si nyumbani, ni msikitini. Liqaulihi ta'ala wa antum aakifuna fil masajid, hivyo i'tikaf yafanywa msikitini. ولفعله صلى الله عليه وسلم حيث كان يعتكف في المسجد, Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa i'tikaf yake aifanya msikitini. Walam yunqal anhu annahu i'takafa fi ghairihi, wala haikupokelewa kutoka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم kuwa alifanya i'tikaf nje ya msikiti.
Sharti la nne wanalitaja ulama, an yakuna almasjid alladhi yu'takafu fihi tuqamu fihi salatu aljum'a, iwe ule msikiti ambao mtu afanye itikaf ni msikiti ambao watu waswali swala ya Ijumaa. Wadhālika idha kanat muddatu al-i'tikaf tatakhallaluha salatu mafruḍa, na hii ni ikiwa ule muda wa i'tikaf pale katikati kutapita swala ya faradhi au kutapita swala ya Ijumaa. Kwa mfano wafanya i'tikaf Alhamis, kesho ni Ijumaa, na yeye ni katika wale ambao ni wajibu kwa wao kuhudhuria Ijumaa, hapa itamtatiza, kwa lazima ule msikiti waswaliwa Ijumaa. Kadhalika kwa tunataja ikiwa ule muda wa i'tikaf kati yake kupita sala ya faradhi, wa kana almu'takif mimman tajibu alayhi aljamaa, na yeye ikawa yule mwenye kufanya i'tikaf ni wajibu kwake kuswali jamaa, hapa itambidi aende katika ule msikiti na uswaliwa jamaa. Kwa mfano ni msikiti mahjura, msikiti ambao watu hawaswali, wameugura, ule msikiti ni wa zamani labda dogo, watu wamejenga msikiti mwingine wameugura. Kwa hiyo ikiwa atafanya i'tikaf pale hakuna jamaa wala hakuna jumaa, ile i'tikaf haitakuwa sawa, itakuwa imekosa hili sharti. Kwa aende katika msikiti ambao waswaliwa jumaa na jamaa. Nafikiri liko wazi. Ikiwa atafanya i'tikaf katika msikiti ambao umegurwa, itambidi yeye kila wakati wa swala faradhi fanya nini? Atoke ende zake akaswali, na hii itakuwa ni kinyume na i'tikaf ambao atakana alazimiane na msikiti. Amma almar'a fayasihu i'tikafuha fi kulli masjid, ama mwanamke yajuzu kwake i'tikaf katika msikiti wote, sawa uqimat fihi aljamaa am la. Hiyo ni msikiti waswaliwa jamaa, kwa sababu mwanamke si faradhi kwake wala si wajibu kwake kuhudhuria jamaa wala jumaa. Na hapa ikiwa in lam yatarattab ala i'tikafiha fitna, ikiwa hakutatokea fitna katika ile sehemu anafanya i'tikaf. Ikiwa kutakuwa kuna fitna, basi atakatazwa kufanya i'tikaf katika sehemu kama ile. Na bora bila shaka hata kwa wanawake ni kufanya i'tikaf katika msikiti ambao waswaliwa Jumaa na jamaa, sababu na haraka pale ndani kuna watu, wallahu a'lam. Kuna sharti ambalo pia walitaja wanavyuoni, at-taharatu min al-hadath al-akbar, awe mu'takif yuko na tahara kutokamana na hadathi kubwa. Fala yasihu i'tikaf al-junub wala al-haid wala an-nufasa, kwa haitasihi i'tikaf ya mtu akiwa yuko janaba mpaka aoge. Ikiwa amepatwa na janaba haina shida, atakwenda ataoga atarudi, lakini si kubakia msikitini akiwa katika hali ya janaba au mwanamke akiwa katika hali ya haidh ama nifas. Amma siyam falaysa bishartin fi al-i'tikaf, ama kuwa lazima mtu akifanya i'tikaf au amefunga mchana wake, la, si sharti katika asah qawli ulama, na ndio madhhab ya Shafi'ia na al-Hanabila wa Dhahiriyya, kuwa sio sharti kuwa mtu kufanya i'tikaf lazima awe amefunga. Haya ni masharti yanayofungamana na i'tikaf na si magumu, sahali. Nikiyarudia kwa haraka haraka, la kwanza awe ni Muislamu tena mwenye kupambanua, mwenye akili timamu. La pili, an-niyya, awe ataingia na nia katika i'tikaf, anuie kuwa atalazimiana na msikiti kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. La tatu, iwe i'tikaf ni katika msikiti. La nne, ule msikiti anaofanya i'tikaf waswalia salatu aljum'a wal jamaa, jum'a na jamaa. Na la tano, awe katika tahara kutokana na hadath kubwa. Zamanu al-i'tikaf, zama ambazo zimewekwa kisheria za i'tikaf, bimaana i'tikaf yasihi kwa muda gani? Je, yafaa kwa mfano mtu akiingia msikitini salati al-isha asema basi mimi nafanya i'tikaf mpaka alfajiri, ikifika alfajiri nitatoka, itasihi? Au lazima akiingia i'tikaf akae siku 10 zote, Au lazima akae masaa 24? Ndio tunachokizungumzia hapa. Zamanu al-i'tikaf wa waqtuhu, zama za i'tikaf, ule muda ule wakati wake. Al-mukthu fi al-masjid muqaddaran min az-zaman huwa ruknu al-i'tikaf. Mwanzo aslan tufahamu kuwa nguzo ya i'tikaf ni ule muda ambao utakaa katika msikiti na kulazimiana na msikiti. Falau lam yaqa al-mukth fi al-masjid lam yanaqid al-i'tikaf, ikiwa hatobakia pale msikitini hata kwa muda, basi hakuna i'tikaf, si i'tikaf. Amekuja kumwona mtu ametoka, si i'tikaf. Katika aqal muda wa i'tikaf kuna khilaf baina ahli al-ilm, wametofautiana wanawavyuoni. Wasahihi insha Allah anna waqta al-i'tikaf laysa liaqallihi hadd, wakati wa i'tikaf hauna had au mipaka wa ule uchache wake. Bimaana yasihu al-i'tikaf miqdaran min az-zaman wa in qalla, kile kipindi ambacho mtu yuwaweza, hata kama ni kipindi kifupi. Kwa mfano mtu akaswali salatu al-maghribi akasema mimi nafanya i'tikaf mpaka isha, akalazimiana na msikiti, asoma Qur'an kwa mfano, mtaja Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ikaadhiniwa isha, akaswali isha akaenda zake, huyu tayari hesabika mfano nini? I'tikaf, kile kipindi anachoweza. Illa anna al-afdal an la yaqilla al-i'tikaf an yawmin aw layla, isipokuwa ubora zaidi ile i'tikaf isipungue chini ya siku au usiku, yani ima mchana ama usiku ama siku nzima. لأنه لم ينقل عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن أحد من أصحابه الاعتكاف فيما دون ذلك. Haikupokelewa chini ya siku ama usiku, mchana au usiku, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kutoka kwa yote katika masahaba. Tukija tukizungumzia ubora, wakati mbora kabisa kufanya i'tikaf, afdalu awqat al-i'tikaf al-ashr al-awakhir min Ramadan. Zama bora kabisa za kufanya i'tikaf ni hizi siku ambazo sisi tumeingia sasa hivi, hizi siku 10 za mwisho za Ramadhan. Na hadithi tumeitaja sasa hivi Aisha radhiyallahu anha, iliyopokewa na Bukhari na Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya i'tikaf katika masiku haya mwisho wa Ramadhan mpaka alipofariki sallallahu alayhi wasallam. Fa in i'takafa fi ghairi hadha alwaqt jaza dhalika, lakinahu khilaf al-awla wal-afdal. Bimaana kwa mfano mtu katika mwezi wa Shawwal akasema mimi nafanya i'tikafu wiki moja, la bas, yajuzu, lakini aula zaidi ni katika hizi siku 10 za mwisho za Ramadhani. Tayib, anayetia nia ya kuingia i'tikaf katika siku 10 za mwisho za Ramadhani aingie kwenye mu'takaf saa ngapi, muda gani? Man nawa i'tikaf al-ashr al-awakhir min Ramadhan صلى الفجر من صبيحة اليوم 21 في المسجد الذي ينوي الاعتكاف فيه. Kwa mfano sasa hivi sisi tuko kwenye usiku wa 21. Haina neno ikiwa mtu aliingia tarehe 15 ama aliingia, haina shida. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kufanya i'tikaf siku 10 za mwisho ilikuwa alfajiri ya tarehe 21 ndio ingia kwenye nini? Kwenye i'tikaf. Yani kesho asubuhi baada alfajr ndio ashaingia kwenye nini? Kwenye i'tikaf. Kwa nuia aingia kwenye i'tikaf. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayantahi bighurubi shamsi akhir yawmin min Ramadan. Na mwisho wa i'tikaf hizi siku 10 za mwisho yaishia kwa kutua kwa jua siku ya mwisho, yani Eid. Ile jua likishatua kuwa kesho ni Eid, ndio wakati wa i'tikafu wake utakuwa umetimia wa zile siku 10 za mwisho za Ramadhani. Mpaka hapa tuenda vizuri, naeleweka? Tayeb. Mustahabbatu, yale mambo yanayopendekezwa katika i'tikaf. Al-i'tikaf ibada, sote tufahamu kwa i'tikaf ni ibada. Yakhlu fiha al-'abdu bi khaliqihi, mja Amejitengea wakati yeye na muumba wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqta'u al-alaiqa amma siwahu, akate mahusiano yoyote na kinyume na vile alivyonuia kuwa yeye baina yeye na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayustahabbu lilmu'takifi an yatafarragha lilibada, yapendekezwa kwa mtu aliye katika i'tikaf kutafarra, kukaa faragha kwa ajili ya kufanya ibada. Fayukthiru min as-salah, akithirishe kuswali, hasa swala zile za sunna rawatib na sunna ambazo ni mutlaqa, ambazo swaliwa wakati wote. Kwa hivyo mchana wake za kumaliza katika kufanya swala nyingi, wa dhikr, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, imma kwa kusoma Qur'an ama adhkar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aina mbalimbali za adhkar zinazojulikana. Wa dua, na kuomba dua sana akiwa katika hali ya itikafu. Wa qira'atu alquran, na kusoma Qur'an, wa tauba, na kufanya tauba, wal istighfar, wa nahwi dhalika min at-ta'at allati tuqarribuhu ila Allah ta'ala, na mfano wake katika taa ambazo zimkaribisha na Allah. Kitu kimoja napenda kutahadharisha nafsi yangu na ndugu zangu, ili jambo la kutumia simu. Mara nyingi utakuta mtu yuko itikafu lakini kama hayuko itikafu, yani daima yuko kwenye simu, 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 apoteza muda wake wote kwenye nini? Kwenye simu. Ikiwa yawezekana kuiweka kando ile simu, isipokuwa kwa dharura, lile jambo ambalo la dharura atakujulia nyumbani, haina shida kukatazwa kuzungumza na watu wako nyumbani, lakini kuwa kila saa umeshika simu ya kushughulisha kutoka maana ibada, mwanzo mpaka mwisho ni simu tu, hakuna faida utaipata katika kule kutafaragh kwako. Wewe umetafaragh kwa ajili ya simu sasa, si kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo isije mtu akawa kwenye itikafu lakini akachukuliwa na jambo kama hili, na wakati mwingi wakikapotea katika hali kama hiyo. Naweza kusema hivi, katika hali ya itikafu ungelikuwa wajipangia mwenyewe kuwa mimi kwa siku nitajaribu nisome kwa mfano juzuu 10 za Qur'an, kisha uweke target kuanzia asubuhi usome kila siku tatu umaliza Qur'an ukiwa katika itikafu. Na wala si jambo kubwa hilo, wala si jambo kubwa. Nafikiri juzi tulikaa hapa na vijana wale ambao wamaliza Qur'an kwenye mtihani wao siku ya mwisho kabla Ramadhani hapa, tukawasikiliza Qur'an kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas hapa msikitini. Tumeanza baada alfajri saa 9 tukimaliza, wengine saa 9 kabla ya asri tumaliza Qur'an yote mwanzo mpaka mwisho. Saa 9 wamaliza, na wengine wamaliza baada al-asr. Lakini ile siku moja soma Qur'an kuanzia suratul Fatiha hifdhan mpaka suratul Nas. Kwa yawezekana juzuu 10 ni kidogo sana. Yani lau kama mtu atatafarra ni kidogo sana. Wewe angalia, jaribu kitu kimoja. Kila nafsi yako kwambia tumia simu, shika msahafu kisha usome. Nafsi kwambia kwenda kwenye simu itupe kando, shika msahafu kisha uangalie utasoma juzuu ngapi. Utajua kuwa kumbe ulikuwa waweza. Kwa hivyo hili jambo la kushughulishwa na simu tulichunge sana. Ma yubahu lilmu'takif, kuna mambo ambayo ni mubah kwa huyu mu'takif kuyafanya. Yubahu lilmu'takif alkhuruj min almasjid lima la budda minhu, yafaa kwa mu'takif kutoka nje ya msikiti kwa ajili ya jambo ambalo hana budi lazima. Kalkhuruj lilakli washurb. Najua hapa nitauliza hili swali, itafaa kutoka hapa nje kula na kunywa? Hii hapa nataja. Ukikaa hapo utakufa na njaa. Kwa hivyo hili ni lazima, toka nje kula, ukimaliza kula rejea, ili waruhusiwe, sababu ni jambo la dharura. Huwezi kuwa chakula ndani ya msikiti mapilao hapo kachafua, mtu akija kiswala kisujudu asikia harufu ya mafuta. Kwa kuna utaratibu umewekwa msikitini kuwa nje ndio watu wala, basi wewe nenda pale nje kula uregee, haina shida yote. Kwa ikiwa kuna haja kama hiyo, wal khuruj liqada'i al haja, kadhalika kutoka nje ya msikiti kwa ajili ya kukidhi haja. Na hii hapa kwetu ni ngumu kuifahamu kwa sababu misikiti ya kwetu Afrika huku choo cha iko hapo hapo ndani. Kwa hiyo wewe huna wasiwasi, huko ndani ya msikiti ukisikia haja hapo hapo tu kando kuna choo, sio?
Lakini ukienda katika nchi za Kiarabu hata msikiti mmoja huwezi kuupata una choo ndani. Nakwambia kabisa kule hawajengi vyoo, mara vyoo vinjaa watu waswali sasa swala hiyo mbala. Kwa hivyo kwenye misikiti kule Arabuni ukienda utakuta kuwa choo kiko nje huko, tena watoka wazunguka, uweza kupotea wewe ukasema ah, kichoo kiko wapi bwana, mpaka uulize, waonyeshwa choo. Baada ya haya maduka mawili matatu kile kiko huko, yani chawekwa mbali kabisa na msikiti, harufu zake ziko huko huko mbali. Wallahi alazim, msikiti watu waswali tu, wataka kwenda chooni watoka hivi, hata ukifika msikitini ushakauka maji, mbali kabisa huko. Ukija wewe waingia msikitini waswali, hakuna siku utasikia msikiti umfungwe kwa nini choo kinjaa. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo ikiwa kuna dharura waweza kutoka kwenda kujisaidia. Kadhalika wudhu, sehemu za wudhu pia kule ziko nje, kwa hiyo enda kule watawadha kisha warudi, la bas. Wal-ightisal min aljanaba. Haya yote ninayozungumza yazungumzwa kwenye vitabu vya fiqh. Hapa kwetu ni kama mtu si nitaenda chooni tu hapa nitaoga, hapa nsali. Sasa kuna nyingine msikiti iko nje. Wayubahu lahu at-tahadduth ila an-nas fima yufid, pia yafaa kwa mtu aliye katika i'tikaf kuzungumza na watu katika yale mambo yaliyo na faida ndani yake. Wasuala an ahwalihim, mtu amekuja muuliza hali yake, la bas. Amma at-tahadduth fima la yufid wa fima la darurata fihi fa innahu yunafi maqsud al-i'tikaf wa ma shuri'a min ajli. Ama kuzungumza na kupiga gumzo ya maneno ambayo hayana faida, ni upuzi, basi ni kinyume na makusudio ya i'tikaf. Katika hali kama hii jiepushe na haya, ingia ndani yake haya masala ya simu tuliyotaja. Kwa hivyo la bas. Kadhalika an yazurahu ba'dhu ahlihi wa aqaribihi, la bas ikiwa uko hapa akakutembelea kwa mfano mtu wako wa nyumbani, mkeo, mtoto wako, ndugu yako, haina shida. Wa an yatahaddatha ilayhi sa'atan min zaman, akayazungumza naye kidogo kisha ende zake, kisha kutoka nje ya msikiti kuzungumza naye kisha kurudi pale pale, haina shida. Lihadithi Safiya radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu'takifan فأتيت ليلا فحدثته ثم قمت فانقلبت فقام معي ليقلبني. Safiya Umm al-Mu'minin radhiyallahu anha sema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika itikaf, nikaja katika mida ya usiku kumtembelea, nikazungumza naye kipindi, kisha nilivyotoka kurejea akanisindikiza, bimaana alitoka nje ya msikiti kumsindikiza. Kwa hii hadithi ni dalili. Liyaqlibani ay yaruddani ila baiti, yumsindikiza kwenda nyumbani kwake. Walilmu'takif an yaakula wa yashraba wa yanama fi almasjid ma'a almuhafadhati ala nadhafati almasjid wa siyanatihi. Na ni mubah kwa aliye katika i'tikaf kula, hata kama mbeba vishete kula. Muhimu ni usiku, sio mchana usile mfunga, lakini usiku waruhusiwa kula, waruhusiwa kulala msikitini, bora tu uchunge usafi wa msikiti, bora tu uchunge usafi wa msikiti. Kumalizia, nitamalizia na mubtilat al-i'tikaf, yale mambo ambayo yabatilisha i'tikaf. Al-khuruju min al-masjid li ghairi hajatin amdan, mtu kutoka nje ya msikiti bila dharura yote kwa kukusudia. Wa in qalla waqtu al-khuruj, hata kama ule wakati wa kutoka ni mchache, maadamu ametoka bila ya dharura basi ni kinyume na i'tikaf. Kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, wa kana la yadkhulu albayta illa li haja, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nyumba zake mlango kwenye kuta ya msikiti, yani wafungue ingia nyumbani kwake hapo hapo, lakini alikuwa haingii katika nyumba zake isipokuwa ikiwa kuna haja na dharura, idha kana mu'takifan, akiwa katika nini, i'tikaf. Sababu kutoka ni kinyume na kule kubakia msikitini, na kubakia msikitini ndiyo nguzo ya i'tikaf, wewe waivunje. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo labda pengine liko mbali na akili ya mtu sasa hivi ukimwambia, lakini latajwa sababu limetajwa katika Qur'an, aljimaa, tendo la ndoa. Sijui mtu aweza kusema sasa kwani mtu afanya itikafu na mkeo? Lakini tutataja hii walau kana dhalika laylan Au kana aljimaa kharij almasjid, hata kama kile kitendo umekwenda nyumbani kisha utarudi, si haja ile. Fahamu? Liqauli ta'ala wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Ili jambo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza katika Qur'an, akataja hilo. Na kadhalika ingia katika hukum al-inzalu bishahwatin biduni jimaa, mtu akafanya kusudi kutoa yale manii bila ya jimaa pia ni yavunja i'tikafu. Au mubasharati az-zawja fi ghairi al-farj, ama akawa yumbashir yule mke wake hata kama hakumuingilia pia, maadamu yale manii yametoka itakuwa imeharibu i'tikafu yake. Jambo jingine ambalo la haribu i'tikaf, alhaidh wan nifas, ikiwa ni mwanamke akapatwa na ada ya mwezi ama damu ya uzazi, pia i'tikafu yake itakuwa imevunjika. Nyingine, dhahabu al-aqli, mtu kupoteza akili, kwa i'tikafu itaharibika. Bil junun, kwa mfano mtu akapatwa na kama wazimu, basi i'tikafu yake ishaisha. Na jingine ambalo liko mbali kabisa, wataja fuqaha wa sukr, kama mtu akaingia katika ulevi, kile ingawa hili liko mbali sana, mtu afanya itikafu kisha mlevi ngumu sana. Ai, Allah musta'an. Lakini wataja, maadamu wataja tumelitaja, lakini jambo ambalo liko mbali, lakini walitaja kuwa la haribu i'tikaf. Kwa kifupi, haya ndio yanafungamana na jambo la i'tikaf. Alhamdulillah, bila ya kurefusha, nusu saa ishaisha na sisi tushamaliza. Kwa hiyo maudhui hii ishaisha. Kesho inshallah tutakuwa na maudhui nyingine. Maudhui ya kesho kama sikukosea ni adabu za kukaa msikitini, kwa sababu tutokaa msikitini hapo kuna adabu zinazofungamana na kukaa msikitini, tutakuja kuzungumzia inshallah taala katika kikao chetu cha kesho. Naktafi bihadha alqadr, nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa alla kilana ila anfusina tarfata 'ain, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.